Mtu wa Mungu, leo nataka nikwambie kwamba bila kujali nini, watu bado watazungumza, watu bado watakusema unapofeli. Watu wanamzungumzia Yesu, watu wanamzungumzia Shetani. Bila kujali wewe ni wa Yesu au ni wa Shetani, watu watakuzungumza tu. Unachohitaji, acha kiburi, tulia, tengeneza mawazo ya kujenga, tengeneza fikra za kutokata tamaa, tengeneza hisia za kusema kwamba mimi ni lazima nifanikiwe. Simama, kuwa giant, amua na tamka, nasema kwamba mimi sikubali kuwa mtu wa chini na sitokufa maskini na sitaki kuishi bila kuwa mtu mkuu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wataanza kukuona, kukusifia, kukutukuza katika Kristo pale wanapoona umefanikisha ile ndoto yako. Lakini kabla ya kufanikisha ile ndoto, unapofeli watu watasema. Kabla ya kufanikisha malengo makubwa, jua moja kwa moja watu watakukatisha tamaa. Watu watakuona wewe huwezi. Watu wanaweza wazungumze mambo ambayo yatakukatisha tamaa. Unachohitaji ni kuwa imara, kuwa strong, kuzidi kusimama na kutokubali kuanguka hata kama dunia nzima unaona haikusapoti. Lazima tufikie hatua tujue kwamba kuna wakati dunia itajitenga na sisi. Kuna wakati kila mmoja atakuwa kinyume na wewe. Lakini watu kuwa kinyume na wewe sio kusema Yesu amekuacha. Ni kweli kuna wakati unaweza uhisi kama Yesu haonekani, unaomba, unapambana, lakini mambo hayatokei, hali haibadiliki, vitu havisongi. Wakati huo ni wakati wa kuongeza imani zaidi, wa kuomba zaidi, wa kupambana zaidi, kutafuta maarifa zaidi, kutokata tamaa zaidi, na kuzidi kujenga mawazo na kusema kwamba hakika ni lazima nifanikiwe na niwe mtu mkuu duniani. Unapoanza safari ya maisha, lazima ujue unaenda kutangaza vita kwamba kuna watu wengi watakuwa wanahitaji kuchukua advantage ya maisha yako. Shetani atataka akumalize. Watu watataka wapate faida kwako. Ndugu watataka wakuangushe. Hata rafiki atataka kuue. Ni wakati wako ambapo lazima umwombe Mungu hekima ya kuweza kujua namna ya kuingia na kutoka, na kuwa na moyo uliopondeka, uliovunjika na wa unyenyekevu kwa Mungu, ili Mungu akuinue na akuweke kama mboni ya jicho kwenye maisha yake. Ndugu yangu, dunia hii unaweza kufanikiwa, unaweza kuwa nyota, unaweza kubadilika, unaweza kustawi, unaweza kuwa mtu mkuu. Unachohitaji ni kutengeneza mawazo ya kijasiri, mawazo ya courageous, mawazo ya kusema bila kujali nini, lakini katika Kristo ni lazima nifanikiwe na niwe mtu mkuu duniani. Mawazo hayo ndo njia mojawapo kubwa ya kuwa mtu mkuu na kufika mbali hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.